Mtazamaji wa JKT Media, bado tunaendelea na mfululizo wa matukio ya ufungaji wa mafunzo ya vijana mujibu wa sheria ya operesheni miaka 60 ya Muungano ambayo yanaendelea kufanyika katika vikosi mbalimbali vya Jeshi la Kujenga Taifa. Na kipekee kabisa leo hii JKT Media imetia kambi katika kikosi cha Kibiti JKT kilichopo mkoani Pwani. Na hapa mgeni rasmi katika sherehe hizi, mkuu wa wilaya ya Kibiti Mheshimiwa Kanali Joseph Kolombo, anawataka vijana hawa kwenda kukiishi kiapo chao, lakini pia kuendelea kuwa wabunifu huko waendako.
Niwaombe sana nyinyi vijana wote mnaomaliza hapa mkazingatie kiapo chenu ambacho mmeapa hapa. Na yale mambo makuu manne nimeyapenda. Makuu manne nimeyapenda. Kwanza, uhodari, utii, ushupavu na mambo mengine yote yale ambayo mmekwenda kuyasema hapa, mkayafanyie kazi. Mkayafanyie kazi, kwa sababu itakuwa aibu sana wewe kijana uliyetoka hapa uje ukutwe kwenye wahalifu wa gongo, wahalifu wa madawa ya kulevya. Manake mtatutia hatiani sisi walimu wenu ambao tumewafundisheni hapa. Kwa hiyo mkatii, mkatekeleze vizuri kiapo chenu.
Akitoa salamu za mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini, mkurugenzi wa ustawi wa jamii jeshini, Brigadier Jenerali Solotina Nshushi, amewapongeza vijana hao kwa kukubali kwenda kupatiwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wote kwa kukubali kuja kujifunza mafunzo ya JKT. Tunajua kuwa nyie mlioko hapa ni wachache kuliko ambao hawako hapa. Hivyo maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuyaheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kuyafuata yale yote mliyofundishwa. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmejitendea haki wenyewe, JKT, jamii mliotoka na taifa kwa ujumla. Pia niwasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyowasababishia matatizo ya afya ya mwili na akili. Mkumbuke kuwa vijana ni taifa la leo na kesho.
Ukafika wasaa wa mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali George Kazaula kutoa neno kwa wahitimu hao.
Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu, wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu la Tanzania.
Akitoa taarifa ya mafunzo, kamanda kikosi Kibiti JKT Kanali Mohamed Karuma amesema vijana wote wamekidhi vigezo vya ufaulu kama vilivyowekwa na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Vijana wanahitimu mafunzo yao leo wamepatiwa ujuzi mbalimbali, ikiwemo tumewafundisha nidhamu nzuri, ukakamavu, uzalendo, umoja, mshikamano, lakini hii pia imeweza kuwaondolea tofauti zao za kikabila, kidini, kipato, lakini pia hata na kiitikadi. Vijana hawa tumepandikiza ari ya kupenda kufanya kazi bila kuchoka na bila kujali mazingira.
Tunaomba tutoe rai kwa vijana wenzetu na kwa jamii yote kwa ujumla kuwa mafunzo ya JKT sio mateso wala manyanyaso. Mafunzo yanaendeshwa kwa kufuata taratibu nzuri. Hivyo, vijana wote wa kike na wa kiume wapatapo fursa ya kuchaguliwa kuhudhuria mafunzo haya, wasisite kuripoti katika makambi kwa wakati. Aidha, tupuuze uzushi na uvumi mbaya kuhusu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa unaoenezwa na watu wenye nia mbaya kwa Jeshi la Kujenga Taifa na taifa kwa ujumla. Tunawaahidi kuwa tutayaishi vyema yale yote mema tuliyojifunza hapa Kibiti JKT na tutakuwa mabalozi wazuri wa Jeshi la Kujenga Taifa na taifa kwa ujumla kokote tuendako.
Mtazamaji wa JKT Media, na hivi ndivyo ambavyo mafunzo ya mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano hapa katika kikosi cha Kibiti JKT yametamatika, ambapo mgeni rasmi siku ya leo mkuu wa wilaya ya Kibiti Mheshimiwa Kanali Joseph Kolombo amewasisitiza vijana hawa kwenda kukiishi kiapo chao na kuzingatia yale yote ambayo wamejifunza katika kipindi cha majuma 12. Mimi ni Sajini Jamilu Mutabazi, JKT Media.